Kiongozwa na mchungaji, kanisa kwa ujumla. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tusalamiane hewani. Asubuhi ya leo nimeokoka, Yesu ni Bwana. Na nishukuru kwa nafasi hii ambayo nimepewa na kiongozi wa vijana. Nishukuru pia kwa wale ambao wamekuwa kongamano la vijana. Japo nilikuja kuchelewa, lakini kile kidogo nimepata nimeshukuru. Bwana Yesu asifiwe. Kile Bwana atatuwezesha. Kwa sababu najua mmepokea mafunzo mengi vijana ambao mmekuwa hapa, ambayo yanatujenga na yanaweza kutusaidia. Ila langu ni tuzidi kukumbushana yale ambayo tumekuwa tukisoma kwa siku zilizopita tatu. Sitazungumza jambo tofauti na yale ambayo tumekuwa tukisoma. Bwana Yesu asifiwe. Wala mukuwa poleni pia. Bwana Yesu asifiwe. Hidden attacks Satan use when he want to destroy the life of a youth. Vitu fiche ambavyo shetani hutumia wakati anataka kuharibu maisha ya mwanarika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tumepokea mafunzo yametuweka katika misingi. Tumepokea mafunzo ambayo yametuchonga kama vijana. Lakini kunavyo vitu fiche ambavyo shetani anavitumia kututoa katika misingi ama kuturegesha nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa tukichongwa na walimu kadha wa kadha. Director akaleta hata walimu kutoka nje na lengo na kusudi ya kwamba tuchongwe. Lakini kile kilichokuwa kikiendelea hapa, shetani hakufurahia. Na ako na njama fiche ambazo yeye hutumia kuturegesha nyuma ama kututoa katika misingi ama kuharibu maisha ya vijana. Bwana Yesu asifiwe. Na ndivyo vitu viwili ama vitatu nataka tuangalie asubuhi ya leo. Twende nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Nambari ya kwanza, devil weakens the desire of prayer. Bwana Yesu asifiwe. Ile haja ya maombi iliyo ndani mwako, shetani anaifanya kuwa dhaifu, kwa sababu anajua ukisimama katika maombi, lile neno umefunzwa katika madhabahu haya ama juma hili litakaa katika moyo wako. Lakini naye anakuja ili kwamba attack maombi yako. Yale maombi tumekuwa tukiomba, kule kuamka tumekuwa tukiamka tukiomba, shetani anakuja anaanza kuondoa maombi katika maisha yetu. Na anapoondoa maombi, yale mafunzo ambayo tumekuwa tukifunzwa yanapoteza maana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nambari ya kwanza, shetani huondoa maombi katika maisha yetu. Mtu anitafutie Luka 22. Uanze na 40. Utafika 46.
Nasoma Injili kama alivyoiandika Luka Mtakatifu 22 kuanzia 40. Alipofika mahali pale, aliwaambia, Ombeni kwamba msiingie majaribuni. Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe. Akapiga magoti akaomba akisema, Ee Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke. 43. Malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu. Naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki, akazidi sana kuomba, hari yake ikiwa kama matone ya damu yakidondoka chini. Alipoondoka katika kuomba kwake, akawajia wanafunzi wake, akawakuta wamelala usingizi kwa huzuni. Akawaambia, mbona mmelala usingizi? Ondokeni mkaombe, msije mkaingia majaribuni.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Yesu nyakati zake za kusulubiwa zilipokuwa zimefika, aliondoka na wanafunzi wake kwenda maombi. Yesu akajitenga nao mita kiasi kwa ajili ya maombi. Na aliporudi akapata shetani amenyakua roho ya maombi kutoka kwa wafuasi wake wamelala. Bwana Yesu asifiwe. Akawaambia, amkeni muombe msije mkaanguka katika majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi kama vijana tumekuwa tukipokea mafunzo, lakini tusipoomba, tunapoondoka katika hili kanisa tutaanza kuanguka katika majaribu. Maana shetani naye anatuwinda. Shetani hajafurahia ya kwamba umeenda youth conference, umekuwa ukipokea mafunzo. Na ukifuatilia utapata wakati wale watu waliomsulubisha Yesu walikuja, mtu wa kwanza kuanguka katika majaribu alikuwa Petro. Alikuwa amelala wakati Yesu alikuwa anaomba. Alipowaona akachukua panga akamkata masikio. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha angeomba haya majaribu hayangempata. Angejua jinsi ya kudeal na mambo haya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo hata ukiangalia baada ya Yesu kusulubiwa, hawa wanafunzi karibu wote walirejea katika shughuli zao. Petro wakarejea katika uvuvi. Ndipo Yesu tena akawaonekania kule, ndipo akarudi katika Injili. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha tusiposimama katika maombi kama vijana, haya mafunzo ambayo tumepokea, shetani atayanyakua yote. Tutakuwa tumepoteza wakati katika mafunzo haya. Luka 18:1.
Luka 18:1 kitabu kinasema, akawaambia mfano ya kwamba, nitarudia, inasema akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mnampasa kumwomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa. Youth, tuko pamoja? Tunapasa kujiweka katika maombi siku zote. Si ya kwamba maombi ilikuwa tu wakati tulikuwa katika conference. Ni siku zote tukue katika maombi na tusikate tamaa. Jinsi tumekuwa tukiomba kila wakati, tumekuwa katika maombi. Wacha tuwe na ule mtindo wa maombi wenye tumekuwa tukiamuka saa 6, saa 9 katika maombi. Tuwe na mtindo huo huo na tutapokea ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Number 2, shetani hukutenga na uhusiano wa kiungu. He isolate you from godly relationship. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuwa nikiona ama nimeona huu muda nimekuwa na nyinyi katika conference. Mmekuwa pamoja na director, mmekuwa mkizungumza, mkaenda hadi katika michezo mnacheza. Kumaanisha mmekuwa kitu kimoja, mkawa mwili mmoja huo wakati. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni nini kitafanya wakati tumeondoka hapa, director na kutafuta kwa simu asikupate?
Youth, Bwana Yesu asifiwe. Mbona director akupigie simu usishike? Ama unapea ndugu yako na mwambie sipo. Kumaanisha shetani anakuanga ameanza kutenga na njia zinazofaa. Maana huyu ni kiongozi wako wa kiroho ama kiongozi wako kama kijana. Wakati anakupigia simu anataka kupa mawaidha yatakayokusaidia kama kijana. Anataka kufuatilia kama majukumu yake ya kufuatilia kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati unajitenga na yeye, wakati anakupigia simu anakosa kupata ama unakosa kushika makusudi, shetani anakuanga ameanza kunasa. Bwana Yesu asifiwe. Na shetani anaanza kutenga na kundi la wale watu ambao wameokoka. Unaanza kujiisolate. Na njia moja ambayo anaanza kuifanya, anaanza kupea kiburi. Nikiangalia vijana, mimi najua kuimba zaidi yao. Unaanza kujitenga nao, unataka ujiimbie peke yako. Na ndipo unaanza kuanguka kama kijana. Bwana Yesu asifiwe. Wengine tumekuwa free. Hii conference tumekuwa tukizunguka tu na bishop, tumekuwa tukikutana na bishop kila wakati. Lakini wakati utatoka hapa, utakuwa ukitoka kwa gate unachungulia hivi, ukiona bishop unarudi apite kwanza ndio uende. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha shetani atakuwa ameanza kuteka nyara. Shetani atakuwa ameanza kuvuta katika njia ambazo hazifai. Bwana Yesu asifiwe. Mhubiri 4:9. Wakati tumekuwa kitu kimoja, tumekuwa tukisaidiana. Na kama ndugu wa Kristo tunashikana mikono. Lakini wakati shetani atakutenga na ndugu wako na kiongozi wako, utaona umebeba mzigo mzito. Soma.
Afadhali kuwa wawili kuliko mmoja,
Heri kuwa wawili kuliko mmoja,
maana wapata ijara njema kwa kazi yao.
maana utapata ijara njema. Endelea. Kwa kazi yenyu.
10 inasema, kwa maana wakianguka mmoja wao atamuinua mwenzake.
Kwa maana ukianguka mmoja atainua mwingine. Kama vijana, wakati tumekuwa pamoja, tumekuwa tukizungumza, tumekuwa tukisaidiana mawaidha, mafunzo yamekuwa yakiisha, unapata wengine wamekaa group wana discuss. Tunasaidiana pale ambapo haujaelewa unasaidiwa. Lakini kuna mwingine pia alikuwa mafunzo ikiisha hajashika kitu, lakini ametoka ameenda huko nje, it ni break. Wengine wako wana discuss. Kumaanisha umejiweka peke yako na utaanguka. Lakini tukiwa watu wawili watatu, wakati unaanguka mwingine anakushika anakuinua. Malizia hiyo 10.
Lakini ole wake aliye peke yake aangukapo, wala hana mwingine wa kumuinua.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama vijana tuzidi kuwa na uhusiano wa kiungu, tuzidi kupigiana simu. Bwana Yesu asifiwe, unaendelea aje? Tujuliane hali za kiroho. Tuzidi kuwa na uhusiano na wachungaji. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Nani amepigia mchungaji simu wiki hii? Huko nyuma. Acha tuachane na youths wale walikuwa conference. Wakati mwingine hawakuwa wanaruhusiwa hata kushika simu. Wamama na wazee, akhobere khumukambi simu nivi, akhobere khumutumishi simu nivi, balateba shikuku noku. Bwana Yesu asifiwe. Hata sisi wazazi, angalia shetani jinsi ametutenga na uhusiano wa kiroho, uhusiano wa kiungu. Hauwezi pigia pastor simu kwa sababu ukimpigia simu atakwambia Bwana Yesu asifiwe. Uko katika mambo yako utashindwa kusema amina. Haleluya. Tuimpress uhusiano wa kiungu. Tupendane kama ndugu na dada. Tutafutane kwa ajili ya ushauri. Nambari ya 3.
Shetani anapiga vita mawazo yako kwa njia ya kukata tamaa na kutokuwa na tamaa. He attacks your mind with discouragement and hopelessness. Wakati tumekuwa katika mafunzo kama vijana, kuna misingi ambayo tumewekwa ambayo lazima tuifuatilie ili kwamba tuinuke kiroho, ili kwamba tugrow kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati mwingine utapata ya kwamba hili jambo umejaribu kuliombea kwa muda mrefu, hili jambo umejaribu kulifuatilia, haupati majibu. Unaamua kukata tamaa, unaamua kurudi nyuma. Huyo hakuangi wewe, ni shetani anajaribu kuregesha katika mambo ambayo uliyaacha kule nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Wakorintho wa pili 10:4 hadi 5. 10:4 hadi 5. Maana silaha zetu si za mwili, maana zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Silaha hizi zinatumika kuangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumefunzwa jinsi ya kutumia silaha. Tulifunzwa hapa jinsi ya kuomba, ambayo ni silaha za kiroho. Hizi silaha za kiroho zinatumika kupiga vita ngome zote za giza, tukianza na mawazo. Bwana Yesu asifiwe. Mawazo ya kidunia, mawazo ya tamaa, mawazo machafu. Haya, hizi silaha za kiroho yafaa zitusaidie kupigana na haya mambo yote maovu. Maana shetani huattack mawazo. Na wakati shetani ameattack mawazo, anaweza kucontrol kama remote. Ameshika mawazo yako, atakwambia tu tuende Msoli, unaenda. Niende kwa nani, unaenda. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha ameshika mawazo yako. Lakini tukitumia silaha za kiroho, tukitumia maombi, tukitumia neno, tukitumia kufunga, hizi silaha zinatusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Number 4. Shetani hufufua tabia za kale na majaribu ambayo tulidhani yameisha wakati tuliokoka. Tumeelewa hilo? Shetani hufufua mawazo ama hufufua zile tabia za kale, old habits, na majaribu ambayo sisi tulidhani tumeachana nayo. Wakati umekuwa hapo ukafunzwa, kuna yale mambo ulikuwa unatenda kabla ukuje katika hii conference, ukaona ya kwamba umeyaacha, ukaona ya kwamba haya mambo sitayarejelea. Lakini ili shetani akutoe katika njia, atajaribu kuanza kuyaregesha yale mambo ya kitambo, zile tamaa za kitambo, yale mambo ambayo tulikuwa tumeamua mimi sitarudi katika haya mambo. Shetani hujaribu kuyaregesha ili kwamba akatuangushe, atutoe katika misingi ambayo tulikuwa tumewekwa ndani. Haleluya. Wagalatia 5 16.
Waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia 5:16. Basi nasema, enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho, na roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya roho, hampo chini ya sheria.
Rudia.
Waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia 5:16. Basi nasema, enendeni kwa Roho,
Tuenende kwa roho kama vijana,
wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili.
kwa sababu hatutazitimiza kamwe tamaa za kimwili.
Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho,
Kwa sababu mwili huu hutamani kushindana na kushindana na roho,
na roho kushindana na mwili.
na roho kushindana na mwili. Fika hapo. Bwana Yesu asifiwe. Mwili utaanza kupigana vita na ile roho ambayo umewekwa ndani yako wakati umekuwa conference. Yale mafunzo ambayo tumekuwa tukiyapokea, mwili utaanza kupigana nayo. Tamaa za kimwili zitaanza kupigana nayo ili kwamba zikuondoe katika misingi. Kwa hivyo tuko katika mvutano wa mwili na roho. Lakini kama Mkristo lazima masuala ya roho yapokee ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo inatuelekeza katika point nyingine. Shetani hufanya dhambi kuonekana kitu kizuri cha kupendeza na kisicho na madhara. Bwana Yesu asifiwe. Shetani hufanya dhambi kupendeza. Genesis 3:6. Nataka tuangalie jinsi dhambi ilivyompendeza Hawa. Jinsi dhambi ilivyompendeza. Soma.
Kitabu ni cha Mwanzo 3:6 kinasema, mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula,
Mwanamke alipoona ya kwamba ule mti unafaa kwa chakula,
wapendeza macho,
wapendeza macho,
nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa,
nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa,
basi alitwaa katika matunda yake akala,
basi alichukua yale matunda akala,
akampa na mumewe,
akampa na mumewe, naye pia akala.
naye akala.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, mwanamke aliona ya kwamba haya matunda yanapendeza, na huu mti walikuwa wamekatazwa ya kwamba katika mti huu msile matunda, lakini kwa kuangalia akaona yanapendeza, akaamua kuyaonja. Na sisi pia kama vijana, kuna dhambi huku nje ambazo sisi tumeambiwa ya kwamba hizi dhambi tusizitende. Tumeambiwa ya kwamba kwenda katika usherati tusikanyage kule, lakini kwa sababu tumeenda tukajiangalia kwa bafu, tukaona mimi nafanana tu na mamangu, naweza toka hapa na niende nijaribu. Hello? Si Sunday school wako nje? Pamoja muno. Unajua sisi tulikuanga free. Si ndio youth? Tumekuwa tukizungumza tu. Sasa tutafanyaje? Ni sawa. Bwana Yesu asifiwe. So kuna dhambi zingine ambazo shetani huzifanya tuzione kwamba zinapendeza. Tunaamua kwenda kuzijaribu. Wewe utaangalia mwenzako uone ya kwamba amechora tattoo na inakupendeza. Umesahau ya kwamba utazeeka. Na wewe pia utaenda ufanye nini? Uchore hiyo tattoo. By the way, ukichora tattoo, nilikuwa nasikia mwingine akisema aliandika Kwa mkono Adidas. Si ukizeeka ngozi inaanza kukunjamana. Sasa ngozi ikaanza kukunjamana, ikaficha leta zingine. Sasa kwa mkono ikabakia ni AIDS. Namba zingine zimefutika. Kwa sababu aliona ya kwamba kitu hiki kinafurahisha, naweza andika. Hakuangalia mbele, hakuangalia madhara yake yanaweza kuwa vipi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengine tunayafanya kama vijana, kwa saizi tunaweza ona ya kwamba yanatupendeza, kwa saizi tunaweza ona ya kwamba hayana madhara, lakini mwishowe yana madhara. Bwana Yesu asifiwe. Lewis, mfano sasa, wewe umeoa msichana anaitwa Faith. Napeana tu mfano sawa. Lakini sasa huyu Faith katika kifua chake ameandika jina Steve. Utakuwa na amani? Bwana Yesu asifiwe. Msichana, wewe umeoleka kwa Collins, lakini huyu Collins ukimwangalia katika kifua ameandika jina Pauline, na wewe si Pauline. Utakuwa na amani katika hiyo nyumba? Lakini hivi vitu mnazifanya katika ujana. Tunasahau ya kwamba umri utasonga, tutazeeka, hivi vitu vitakosa maana katika maisha yetu. Tulizitenda tu kuona madhara, lakini wakati umri umesonga tunaanza kukutana na madhara yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati tuko kama vijana, kuna uamuzi mwingine kabla tuufanye, lazima tuangalie kesho yake. Kesho yake itakuwa vipi? Matokeo yake yatakuwa vipi? Haleluya. Tusikuwe wepesi wa kukimbilia dhambi kwa sababu inapendeza. Tumekuwa hapa katika mafunzo. Nimekuwa nikiona wengine walikuwa wanatafuta network. Wee hours wanatafuta network. Unatoka wenzako unatafuta network. Sijui mlikuwa mnapanga nini, yani walikuwa kwa simu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini natumai ya kwamba mlikuwa mnapanga jambo njema. Kusiwe na mwingine ya kwamba umepanga ukitoka hapa unaenda mahali kwingine. Ya kwamba mimi ni conference imenishika kwa sababu youth director mama amemwambia niangalie sana. Nikimaliza tu nakuja. Bwana Yesu asifiwe. Wamama, nani ameacha mimba nyumbani akakuja kanisa? Ya kwamba yani unaweza toa hiyo kitu uiache kwa nyumba utembee bila. Inawezekana? Wasichana, you will bear the consequences. Kila kitu kina madhara yake. Unaweza toka hapa useme unaenda kujaribu. Kule kujaribu kuna madhara yake. Bwana Yesu asifiwe. Huenda shetani alifanya mara ya kwanza ikakupendeza, ukaona ya kwamba hata mimba sipati, hata ugonjwa sijapata. Iko siku utalipia. Bwana Yesu asifiwe. Wanaume, vijana, unaweza enda kujaribu ya kwamba sasa unaona umri umefika, kuna magonjwa kule nyuma yanakuangalia hivi. Tutakuwa tunaimba hapa tukicheza, hatutakuwa tumekuambia uruke, lakini utakuwa umeweka mkono kwa mfuko unaruka kwa sababu longi na kufinya. Umepata magonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Yanakula. Mlisema Sunday school iko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Yanatafuna. Najua nyinyi mmaiona kwa mitandao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuwe waangalifu. Shetani anaweza fanya dhambi ikapendeze, anaweza fanya dhambi iwe na uzuri wake, lakini tujue iko na madhara, na ni sisi tutaumia, na ni sisi tutabeba mizigo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuwe waangalifu wakati tumetoka katika mafunzo haya ya conference. Tujiweke katika misingi ya kiroho, tutembee katika misingi ya kiroho, tutembee kama watu waliookoka, na maisha yetu yatasonga mbele vyema. Tusitoke katika mafunzo tukajikuta katika kona mbaya, tukajikuta katika njia zisizofaa. Wakati majaribu yanakuja, tafuta kiongozi wako wa youth, mwambie niko hivi na hivi na hivi, nifanye aje? Akupe ushauri. Jinsi mmekuwa free kuzungumza na yeye muda wote, ukienda nyumbani mtafute, mzidi kuzungumza, azidi kuwaelekeza. Bwana Yesu asifiwe. Itafutie Proverbs 14:12.
Mithali 14:12. Kitabu kinasema, iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu,
Iko njia inayoonekana kuwa sawa machoni pako,
lakini mwisho wake ni njia za mauti.
lakini mwisho wake ni njia za mauti. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijui yale ambayo umepanga kufanya hii likizo ya Disemba. Sijui siku ya Christmas umepanga kwenda wapi. Sijui matendo yale ambayo unaenda kuyatenda. Lakini wakati yanaonekana kuwa mema mbele zako, wakati mwingine anaweza zaa matunda yasiyokuwa mema. Kwa hivyo tujilimit, tujiangalie, tutembee katika njia zile ambazo tumefunzwa. Tusijitoe katika misingi ya Ukristo. Haleluya. Kuna dhambi zingine zinapendeza, dhambi zingine ziko na utamu, lakini mwisho wake ni mauti. Haleluya. Nilisikia mkiulizwa jana, nani hajaiba kalamu shuleni? Wote hatukuinua mikono, kumaanisha wote tumeiba. Lewis, wewe hata siwezi kutetea. Ulichukua tu siku moja. Ulichukua kwa bagi ya wenyewe. Kwa mfuko. Bwana Yesu asifiwe. Alichukua tu kalamu kwa mfuko. Na unajua unaweza pata Lewis hizo siku alikuwa anasema anataka kusoma kuwe pilot. Lakini sasa alichukua upilot akaweka kwa mfuko ya mwenzake, yeye akachukua kalamu. Sijasema utaendesha. Utaendesha tu, lakini baada ya kula cabbage umechanganya na maharagwe, utakuwa unaendesha, lakini si ndege. Haleluya. Kwa hivyo tuwe waangalifu na uamuzi tunaofanya kama vijana. Haleluya. Tusimame kwa miguu yetu.